Saa 24 za moto kwa Wakenya, na hapo wapo wagombea wanne katika nafasi ya uraisi, na tayari tulishuhudia kampeni zikihitimishwa Jumamosi, Goodluck, na jana pia baadhi ya wagombea hao katika nafasi za uraisi wakifanya ibada katika maeneo mbalimbali. Hebu tuambie pia kwa kile ambacho kinajiri mpaka sasa.
Ama kwa hakika Hilda, jana ilikuwa sio siku ya kampeni kwa sababu kampeni zilifungwa tarehe 6 ambayo ilikuwa ni Jumamosi. Jana Jumapili kuna namna ambavyo siasa zilihamia kanisani. Raila Odinga alikuwa kanisani, ibada maalum ambayo ilifanyika kwa ajili ya kumwombea. William Ruto naye pia alishiriki ibada na kadhalika, na David Mwaure Waihiga, huyu ni mgombea ambaye pia naye ni mchungaji ama ni kiongozi wa kidini, lakini tunafahamu pia yupo Profesa George Wajackoyah. Yeye hatukumuona kanisani kwa sababu inaonekana imani yake ni kama Rastafarian hivi. Kwa hiyo jana shamra zilikuwa kwenye makanisa mbalimbali. Leo sijui mambo yatakuwaje, na nafikiri maandalizi yatakuwa ni kujiandaa kupiga kura. Raila Odinga atapiga hapa Nairobi, eneo la Karen ambapo ndio nyumbani kwake, lakini William Ruto yeye atakuwa Eldoret ambayo ni mwendo wa saa kama 8 hivi kutoka hapa Nairobi, na wenzetu pia watakuwa huko kwa ajili ya kuonyesha namna ambavyo atashiriki zoezi hilo la kupiga kura, na sisi pia ambao tumesalia hapa Nairobi tutaonyesha pia kigogo huyu Raila Odinga na wagombea wengine, tutaona namna ambavyo watashiriki katika zoezi la kupiga kura.
Naam, na bila shaka yote hayo tutaendelea kukujuza hapa katika Mwananchi. Wanaandika Agosti 9 ni kesho, siku ya uchaguzi nchini Kenya, na ndio siku ya kuandikwa hukumu. Majaji ni wananchi. Mgombea yupi amejenga ushawishi mkubwa mpaka sasa kuliko wengine? Jibu hilo litatolewa pia kesho, lakini sambamba na hilo hukumu itaandikwa kwenye karatasi za kupigia kura kesho, na ndio siku yenyewe tukisubiri hivyo. Lakini tugeukie mengine pia ambayo Mwananchi imeandika, ikiwemo wachekelea barabara za juu zikijengwa Zanzibar, na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ikitilia saini mkataba wa ujenzi wa barabara hasa za mjini, zikiwamo pia mbili za juu kwa maana ya flyover kama ambavyo tunayo hapa Tazara na nyingine pia nyingi. Mtanzania amwaga mabilioni kule Malawi, na ni Mtanzania mwenye uraia wa Australia ambaye amewekeza na kile ambacho amekiwekeza ni kitu gani utakipata hapo katika gazeti hili la Mwananchi. Samia akoshwa na Chadema Kiwira ni miongoni mwa vitu vingine ambavyo utavipata hapa katika gazeti hili katika kata ile ya Kiwira mkoani Mbeya, na amesema mengi pia katika ziara yake hiyo. Lakini Mwananchi imeandika pia kuhusiana na Simba Day, zaidi ya tamasha, utapata hapo kwa kina, lakini tutakujuza pia katika mbilinge za michezo. Kutoka Mwananchi tugeukie gazeti lingine tuweze kuona kile ambacho kimeandikwa huko, hili likiwa ni Habari Leo kubwa. Samia ataka umoja kuijenga nchi, ampongeza diwani Chadema kuzindua ruzuku ya mbolea. Majaliwa akerwa urasimu wa watumishi, lakini mawaziri na wabunge kikangoni. Serikali yatoa msimamo soko tumbaku, kakao, lakini Mulamula aeleza mikakati kulinda wawekezaji. Na kuna taarifa hapa, waangalizi 52 Jumuiya ya Afrika Mashariki kushuhudia uchaguzi Kenya. Good luck. Na tumeona pia waangalizi mbalimbali wa uchaguzi kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo pia Tanzania wakifika huko kwa ajili ya uchaguzi.
Ama kwa hakika, na jana ilikuwa ni siku ambayo viongozi ama vigogo hawa wagombea hawa walikuwa wanakutana mmoja mmoja na mwenyekiti wa timu hii ya waangalizi ambao wako 52, na huyu ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4 wa Tanzania, ndiye mwenye jukumu la kuongoza timu ya Afrika Mashariki ambayo inakwenda kufanya uangalizi. Na katika vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye mikutano hii kati ya hawa waangalizi pamoja na wagombea ni kukubali matokeo ama kuhakikisha kwamba wao wanakuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba uchaguzi unakwenda kwa amani. Na wagombea ukiwasikiliza wote wamekwisha kutoa matamko mbalimbali na wanasema kwamba Wako tayari kukubali matokeo. Raila amesema hivyo. Ruto naye pia amekuwa akihimiza masuala ya amani alipokuwa kwenye majukwaa yake mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kwamba kazi hii ambayo itafanywa na timu hii chini ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na waangalizi wengine kama vile IGAD na taasisi nyingine ambazo ziko hapa Kenya, basi mambo yatakwenda sawa sawia.
Naam, kwa nukta hiyo, hebu endelea pia tusomee kile ama gazeti ambalo uko nalo hapo.
Ama kwa hakika tuendelee na haya nyumbani, na hatari hapa pia ninayo magazeti ya Kenya ambayo yana habari mbalimbali, nitapata pia fursa ya kuwasomea. Na tuendelee labda na gazeti lingine, gazeti la Nipashe ambalo na lenyewe pia habari yake kubwa ni kuhusiana na uchaguzi wa Kenya. Wa Kenya kuamua Ruto na Odinga, Ruto Odinga kesho. Kwa hiyo wao wanaangalia kati ya Ruto na Odinga ndio wagombea ambao wanatajwa wanaweza wakawa na nafasi kubwa zaidi kuliko hawa wengine wawili waliosalia. Wenyewe waahidi kukubali matokeo uchaguzi ukiwa inaendelea zaidi katika ukurasa wa pili, na hili ni jambo ambalo tumetoka kulizungumza hapa muda si mrefu. Kwa hiyo hii ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe ambalo ni gazeti la hapo nyumbani Tanzania. Lakini zipo taarifa nyingine. Samia ahimiza ushirikiano wa biashara mipakani. Saratani ya damu ya watesa watoto 500 kupokelewa kila mwaka. Muhimbili, shule yenye mazingira hatarishi kwa walimu, wanafunzi pamoja na elimu. Na mgogoro NCCR Mageuzi, ngoma nzito. Nimekusaidia tu hapo Hilda kusomea hizi taarifa mbalimbali, lakini bila shaka pia utaendelea kutupisha kwenye magazeti mengine hapo nyumbani kabla ya kuangalia haya Kenya leo yameandika nini.
Naam, tuangalie hayo mengine ya nyumbani ili pia tupe fursa ya kutupitisha katika hayo ya huko nchini Kenya yameandikwa nini. Kutoka Nipashe tugeukie gazeti lingine tuweze kuona kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali. Tayari ili tukiwa tumeshalipitia ili tuweze kujua pia kile ambacho kimeandikwa. Na kubwa tunaona pia hata magazeti ya hapa nyumbani yakihimiza ama yakieleza kuhusiana na uchaguzi huo wa Kenya. Zanzibar Leo kubwa, Dr. Mwinyi aongoza mamia maziko mke wa katibu mkuu, amjulia hali mwanasiasa mkongwe Ali Amir. Sensa imezingatia ushirikishwaji watu wenye ulemavu, asema hivyo mtakwimu. Lakini serikali ya Mapinduzi Zanzibar yashauriwa kuangalia upya posho la dhamana walimu wakuu. Usheha kwa wanawake mlima mrefu. Iran na Afrika Kusini zalaani mashambulizi ya Israel kule Gaza, na tumekuwa na uchambuzi wa kina pia kuhusiana na hilo. Lakini Dr. Mwinyi kufungua maonyesho ya Nane Nane hii leo, na tunakumbushwa bado siku 16, na pasi na shaka ni kuelekea sensa ya watu na makazi ambayo inataraji kufanyika tarehe 23 mwezi huu wa 8. Elimu ya sensa bado ikiwa inahimizwa. Kutoka Zanzibar Leo tumalize na Uhuru kabla ya kuangalia magazeti ya Kenya, kile ambacho kimeandikwa kubwa. Uhuru inasema Rais Samia ambana Aweso, Majaliwa aonya urasimu kwa watumishi wa umma, Shaka atoa mwelekeo vijana wasomi kujiajiri, Mndeme asema uhamiaji msitumie nguvu kubaini uraia wa mtu, na Dr. Mwigulu aitaka DFLs kuchochea ukuaji kiuchumi. Uhuru ikiandika hivyo. Na sasa tuangalie hayo ambayo yameandikwa huko nchini Kenya katika kurasa za mbele.
Naam, kwa hakika hii dada, kwa haraka haraka tupitie magazeti ya leo yameandika nini siku moja kabla ya uchaguzi ama chini ya saa 24 kabla ya uchaguzi mkuu wa nchi hii. Daily Nation inaandika habari kubwa, nani anachukua na hapa wakionyesha sasa mchuano mkali uliopo kati ya Raila Odinga na William Ruto, na upande huu wanaweka sera ama yale mambo ambayo yamekuwa yakiyasimamia Raila Odinga, lakini upande huu wanaweka yale ambayo amekuwa akisimamia William Ruto. Na kwa uchache tu kuna masuala kama vile huduma za afya ambapo hapa kupandisha huduma ya afya kwa kiwango cha juu zaidi, lakini kuna masuala pia ya Inua Jamii ambapo itakuwa zinatolewa shilingi za Kenya 6,000 kwa mwezi kwa kaya zile ambazo ni maskini ama zinahitaji huduma zaidi. Lakini ni masuala ambayo yamekuwa yakiyazungumzia Raila Odinga, na bila shaka vile vile pia kuna swala la usawa wa kijinsia ni miongoni mwa mambo ambayo yanaangaziwa hapa. Kwa upande wa Ruto kuna masuala ya kutoa pia ruzuku kwa makundi mbalimbali na mikopo pia kwa makundi mbalimbali, na hii inaitwa Hustler Fund. Lakini pia yeye pia anasimamia swala la huduma ya afya Lakini pia anasimamia zaidi uchumi wa viwanda, na hapa wanasema kuisaidia nchi iweze kuwa na viwanda vingi zaidi na mambo mengine ambayo yamewekwa hapa. Na habari nyingine hapa, Uhuru azungumza katika eneo la Mlima Kenya muda wa lala salama kuelekea uchaguzi, ni miongoni mwa habari ambayo pia iko hapa. Zaidi ya watu milioni 80 wanakabiliwa na janga la njaa. Hii ni habari nyingine ambayo ni nje ya uchaguzi, lakini habari ambayo pia inapatikana katika gazeti hili la Daily Nation, na hili ni gazeti la Kiingereza ambalo linapatikana hapa nchini Kenya. Gazeti lingine ni The Standard ambalo linaandika kwa nini Kenya inakuhitaji, kwa Kiingereza inaandika why Kenya needs you, na ni yale yale mambo ya uchaguzi. Na hapa pia imeandika nyingine kwamba viongozi wabadilisha ibada siku kwa masuala ya kampeni. Ni miongoni mwa habari ambayo iko hapa na ikionyesha William Ruto akiwa amepiga magoti madhabahuni, vile vile pia Raila Odinga akiwa amepiga magoti madhabahuni. Lakini gazeti lingine ambalo liko hapa pia ni The Star ambalo linaandika muda wa ukweli kwa Raila na Ruto. Ni habari kubwa na habari picha zinaonyesha wakiwa kanisani wakiwa wamepiga magoti. Na hapa pia kuna ushauri ambao, kuna habari ambayo inahusiana na ushauri ambao umetolewa na maaskofu kwamba kubalini matokeo au nendeni mahakamani kama mtakuwa hamjaridhika. Ni miongoni mwa habari ambazo ziko hapa, na hizi ni habari kubwa katika magazeti haya. Na gazeti lingine ni The East African ambalo pia linapatikana hapa Kenya, linaandika kwa lugha ya Kiingereza, Kenya inapiga kura, Afrika Mashariki inashikilia pumzi. Ndiyo habari kubwa ambayo imeandikwa hapa, na hapa ikimuonesha Raila Odinga na William Ruto. Hawa ni wagombea ambao wanaonekana kuchuana vikali, na kati yao huenda mmoja akawa rais wa tano wa taifa hili. Lakini habari nyingine pia kuhusiana na tahariri mbalimbali ziko hapo, na mengi yanazungumzwa hapa ni masuala ya uchaguzi. Nimalizie na gazeti la Taifa Leo ambalo ndio gazeti pekee la Kiswahili nilonalo hapa. Kubwa wanaandika siasa wavunja sheria kanisani. Wavunja sheria kanisani, na hapa inaandika naibu rais na mshindani wake mkuu Odinga walielekeza kampeni zao makanisani jana kwa jina la kuombewa, lakini wakatumia madhabahu kueleza manifesto zao. Ruto alivumisha sera yake ya bottom up, huku Raila akikariri azimio lake la kumaliza ufisadi. Iko hapo kwa ukubwa wake. Wao wanasema siasa zimefanyika kanisani, ndivyo ambavyo wanaandika Taifa Leo. Lakini Ruto na Raila wajipigia debe katika ibada licha ya kipindi cha kampeni kuisha Jumamosi. Ni mwendelezo wa taarifa hiyo. Siasa za maua, wafanyakazi wapatao 90,000 na mashamba ya maua kuwa na usemi mkubwa katika kura za Nakuru. Maafisa wa IEBC ndani wanaswa na raia kisha kupelekwa kwa polisi kwa madai ya kupanga njama ya kuiba kura katika eneo la Homa Bay. Na ni habari ambazo ziko hapa. Mahojiano ya Uhuru ya tikisa kambi ya Ruto. Rais ampigia debe Raila katika mahojiano na vituo vya redio vya lugha za Mlimani. IEBC asema hajakosea. Ndio magazeti ya Kenya yameandika hivyo. Kubwa kabisa ni uchaguzi huu wa Kenya.
Na tungeshangaa tusingeona taarifa za uchaguzi zikiwa zimetawala katika magazeti yote. Asante Goodluck, na muda si mrefu hapa katika Morning Trumpet tutapitia penyeji mitandaoni. Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi. Karibu, hii ni Penyenye Mitandaoni. Bado tuko naye Goodluck Paul akiwa kule Nairobi nchini Kenya, na tutakupitisha kati ya mengi ambayo yapo pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii.